Mengi kwenye makanisa ya TAG. Kama wanawake tutasimama, hili kanisa haliwezekani, ni moto wa kuotea mbali. Bwana atusaidie sana. Hata uamsho utaanza kwa wanawake kujitambua na kukaa kwenye nafasi. Hivi wewe unafurahi nini kuona makanisa yetu wanawake wengi alafu wanaume wa kuhesabu? Wewe unafurahi nini? Watoto wa kiume hatuwazai sisi. Wanaume watu wazima sio waume zetu sisi. Kwa nini wasiwepo kanisani na sisi ndio wasaidizi? Nenda kafufue na ukawe sababu ya baraka kwenye kanisa. Mimi nina mzigo na kanisa la Bwana, natamani kuona wanaume wako kanisani na ni wajibu wetu. Mwanamke kamwambie Bwana, mume wangu mimi atasimama akujue, na mume wangu mimi atakuabudu Mungu, na mume wangu mimi atakutumikia Mungu aliye hai. Na leo ninatamani kuomba na wanawake ambao wako hapa na waume zao hawajaokoka. Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza 3 na mstari wa kwanza kwamba mwanamke akiwa na mwenendo mzuri, akiwa na tabia njema, anaweza kuwa ushuhuda kwa mume wake na akamvuta kwa Yesu hata pasipo neno. Ninataka nikutie moyo mwanamke ambaye mume wako hajaokoka, una fursa wewe ya kumleta mume wako kwa Yesu. Wengine hiyo fursa hatuna. Mimi niliolewa na mume ambaye ameshaokoka, kwa hiyo nitapata taji nyingine mbinguni, sio ya kumleta mume kwa Yesu. Lakini wewe ambaye mume wako hajaokoka, una fursa ya kutumiwa na Mungu ili mume wako aokoke, amjue Mungu, aje kwa Yesu, ajae Roho, aanze kumtumikia. Kama unajitambua na una fursa hiyo, mume wako bado hajaokoka, simama nikuombee. Kama uko hapa na una fursa mwenzetu ya kusababisha mume wako aokoke, afu aseme mimi kabla sijaokoka mke wangu ndio aliokoka kwanza, alafu mume wako anza aseme mke wangu amekuwa na tabia njema, mke wangu amekuwa na mwenendo mzuri, mke wangu nimemwangalia imani yake nikavutwa, nikaona na mimi nimpate huyo Yesu. Una fursa hiyo, wenzio hatuna. Acha kujihurumia, changamkia fursa. Haya, weka mkono mmoja kifuani, nyanyua mkono mmoja juu nikuombee. Wewe ambaye huna fursa kama mimi, tuwaombee hawa ndugu zetu ili Bwana awatumie na waje na ushuhuda siku moja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mwanamke huyu ambaye umemwokoa, na zaidi ya kumwokoa umemweka katika kanisa la TAG. Alafu Bwana umempa ufahamu, umemleta kwenye kongamano hili, nami Bwana umeweka mzigo moyoni mwangu ya kwamba mwanamke huyu apate mafuta na Roho Mtakatifu, ya kwamba mwanamke huyu apate neema katika jina la Yesu, ya kwamba mwanamke huyu akawe sababu ya mume wake kuokolewa, akawe sababu ya mume wake kukujua. Ninamwombea mafuta, ninamwombea neema, ninamwombea mwenendo wa kuvutia, ninamwombea uvumilivu, ninamwombea lugha iliyojaa neema, lugha iliyokolea munyu. Ninamwombea Bwana awe na mvuto wa kusababisha mume wake asikie Injili, aipokee na kuokoka. Ninatamka muujiza wa wokovu wa mume wake, ninatamka muujiza wa wokovu wa mume wake, maana wewe Mungu unakwenda kutenda kazi ndani yake na kupitia yeye kumleta mwanamume yule kwako. Tunaomba kwa imani, tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. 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 Nenda kaishi maisha yapasayo toba. Nenda kaishi maisha ya uaminifu. Nenda kaishi maisha ya unyenyekevu. Nenda kaishi maisha ya upole. Na Bwana akutumie mume wako aje kwa Yesu. Haleluya. Niseme idara yetu inayo maono. Maono ya idara yetu. Tunaona nini WWK kama idara? Tunaona nini? WWK kama idara tunaona wanawake katika kanisa la TAG ambao ni jeshi halisi la Bwana Yesu. Wamejaa Roho, wana nguvu, wana kasi ya kueneza na kutegemeza Injili, ambao kwa kanuni za kibibilia Maisha yao yanabadilika, jamii yao inabadilika. Hayo ndio maono yetu. Wewe ni mwana WWK, unayajua maono yetu? Narudia nikusaidie, yameandikwa kwenye mwongozo, kwani unasoma? Ndio maana nimekuja hapa kukusaidia. Sisi tunaona nini kama WWK? Maono yetu ni nini? Yameandikwa kwenye mwongozo. Sisi tunaona wanawake katika TAG ambao ni jeshi halisi la Bwana Yesu, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasi ya kueneza na kutegemeza Injili, ambao maisha yao na ya jamii yao yanabadilika kwa kanuni za kibiblia. Kwa hiyo ukiwa kanisani uelewe ndio WWK hiyo. Kila mwanamke anayekuja kuabudu pale, idara ya WWK inamtazama kwamba huyu mwanamke anajaa sasa hivi, anajazwa sasa hivi, anabubujika katika Roho Mtakatifu sasa hivi. Na mtu aliyejazwa na akapokea nguvu, si anakuwa shahidi wa Yesu? Anaanza kuhubiri huyu mwanamke sasa hivi, sasa hivi analeta watu kwa Yesu. Tena anatoa sadaka kutegemeza mikutano, tena anatoa sadaka za umisheni, tena anatoa sadaka za kumtunza mchungaji, kwa sababu ana kasi sio ya kueneza tu Injili na ya kuitegemeza. Mungu atusaidie sana. Ili maono hayo yatimie, tuna umisheni, yani tuna utume wetu, our mission. Utume wetu WWK ni kuwaunganisha wanawake. Na ndio maana nakutuma kanisani, unganisha wanawake. Imeandikwa kwenye mwongozo yani. Utume wetu WWK ipo kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake wa TAG, kuwakuza kiroho, kutoa mafundisho yatakayowawezesha kutimiza agizo kuu kwa kutenda na kwa kutoa mali zao. Yaani tuko busy kufundisha. Na ndio maana kwenye majimbo tuna makongamano yenye mafundisho. Na utakuta tunafundishana umisheni, tunafundishana uinjilisti, tunafundishana maombi, tunafundishana kutoa, kwa sababu tunataka tujae, alafu tuwe na kasi ya kueneza Injili. Alafu tukishakuwa hivyo maisha yetu yanabadilika. Unajua kuna watu wako busy wanatamani maisha yabadilike, halafu hawako busy kuhakikisha wamejaa Roho na wanahubiri Injili. Unajua utachoka sana na utasubiri sana, labda kama hujamaanisha kuokoka. Wewe unataka ukimbizane kama wa mataifa kutafuta hela, na wakati wewe dunia umeikataa. Kwa hiyo mfalme wa dunia hii sio mfalme wako. Hivi unamkumbuka alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa? Wewe si umemkataa na kazi zake zote, alafu ukasema nakupokea Yesu. Wewe ni lazima ubarikiwe na Yesu. Wewe lazima fedha zako zitokane na Mungu wako, maana Mungu wa dunia hii si umemkataa wewe. Sasa umemkubali Yesu, alafu unamweka hapa kwanza, unaanza kukimbizana na hela za namna za dunia hii. Mbona utachoka? Mwambie jirani yako utachoka. Watakaochoka hapa hawapo. Wewe ndio yule mzuri. Haleluya! Wapelekeni salamu, waambieni njia yetu ya kubarikiwa ni tofauti na njia ya wa mataifa. Sisi tunautafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu majumba anatuzidishia, magari anatuzidishia, pesa anatuzidishia, afya anatuzidishia, watoto amani anatuzidishia, lakini kwanza tunatafuta ufalme. Kwa hiyo kawatie moyo hao walio bize kutafuta hela hawapatikani kwa Yesu. Waambie kama kweli wameokoka watachoka sana, na mimi nawahurumia, nawapa pole, yani litawatoka jasho wakiikimbiza shilingi isiyo kamatika, maana mfalme wa dunia hii wamemkataa, na njia za mfalme wa dunia hii za kuwapa pesa hawaziendei. Hivi mnajua watu wa dunia wanavyofanikiwa? Wanakula rushwa, wanafanikiwa. Wanaiba makazini, wanafanikiwa. Wanaua, wanatoa makafara, wanafanikiwa. Hivi kuna mlokole anafanyaga hivi? Sasa si bora ujitupe mazima kwa Yesu kuliko kukaa katikati. Nani amenielewa?
Namshukuru Mungu sana kama mkurugenzi mkuu wa idara ya WWK Tanzania kwa makongamano haya ya majimbo yanayoendelea katika juma hili. Tunamshangaa Mungu jinsi ambavyo amewainua wanawake wengi kuhudhuria kwenye makongamano haya. Jana nilikuwa kwenye kituo cha TAG Ukonga, jimbo la Mashariki Kati Kusini, na kulikuwa na wanawake zaidi ya 1000. Na leo nimekuja hapa nimekuta pia wanawake ni wengi, japokuwa siwezi kujua idadi kwa sasa, bado sijachukua data, lakini kwa kweli mwitikio ni mzuri. Na nilipata taarifa kwa mkurugenzi wetu wa Pwani Magharibi kwamba mahudhurio ya wanawake jana walikuwa zaidi ya wanawake 600. Ninachoweza kusema ni kwamba mgawanyo huu wa majimbo uliofanywa na kanisa letu umewezesha huduma na huduma ya viongozi kuwafikia watu wengi zaidi. Nimekuwa nikifikiri kama tungebaki na jimbo moja au mawili yaliyokuwepo, huenda idadi ya wanawake wanaofikiwa isingekuwa kubwa kwa kiasi hiki. Lakini pia tumebarikiwa kuwa na wageni hawa kutoka Marekani, wageni wa huduma ya Harvest International Ministry, na wamekuwa wa baraka, wanafundisha neno la Mungu kwa usahihi na wanatuinua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Haya makongamano yanatupa kuhuishwa, haya makongamano yanatupa kuamka tena, haya makongamano yanatupa kushirikiana kama maandiko yanavyosema, chuma hunoa chuma. Kwa hiyo ninaamini wanawake wanaotoka na kufika kwenye makongamano haya kamwe hawatarudi makanisani kwao wakiwa vile vile. Mungu awabariki sana viongozi wetu wa majimbo, wakurugenzi na kamati zao, wakishauriwa na wake za maaskofu kwa jitihada kubwa walizofanya kuyapanga na kuyasimamia. Bwana abarikiwe sana. Wito wangu kwa jamii, nikianzia na wanawake, lakini hata wanaume na mtu yeyote ambaye anamcha Mungu, ni kuelewa kwamba Mungu anahesabu juu yetu sisi wa kizazi hiki tulioko sasa kufanya kwa bidii yale aliyotuagiza ili kuhakikisha kwamba watoto wetu na watoto wa jamii yetu wanakuwa na kumjua Mungu. Sawa sawa na fundisho nililolitoa, tunapaswa kuwa kielelezo cha imani, tunapaswa kufundisha sana watoto, tunapaswa kuomba na kukemea kazi zote za uharibifu kinyume na watoto na kizazi kinachoinuka, na tunapaswa kujitoa sana kwa ajili ya huduma ya kuwafundisha, kuwalea, kuwaelekeza na kufanyika msaada wa kiroho kwa vijana wetu.
1939 kanisa lilianza Igale Mbeya, chini ya watumishi na wamishonari Pokelokderi, Bwana na Bibi Spisi uliwatumia, Yohana Mpayo, Enosi Kameta na Mwabipile, yeye Roho wako Mtakatifu hakuacha. Ikaja changamoto wakasimama na wewe Mungu, hakika wewe Mungu wetu ni Ebeneza.
Akaja Askofu Lazaro, Baba, makanisa na watumishi wakaongezeka. Akaja na Mwanisongole, Baba, Enezi na makao makuu vikajengwa, na sasa ni mtoka mbali, Baba, miaka 10 ya mkakati imetimia, na heshima ya kanisa la TAG, Baba, yaongezeka, hakika wewe ni Ebeneza. Akaja Askofu Lazaro, Baba, makanisa na watumishi